Gani?
I don't know the way I could start.
Na pia ungekuwa umenifukuza kanisani.
I know you would told me to go to the church.
Wakati ilifika,
It reached a time.
wakati ilipofika, mimi ni mchungaji, na wacha nikwambie, wakati Mungu anakuchagua, hata kama watakudharau,
It reached a point. I am a pastor. And let me tell you, when God chosen you, if people they will shame you,
hata kama watakusema, utaenda,
if they will speak about you, you will go.
utaenda.
You will go.
Wanakupatia muda waone, wameonekana ndio wataweza, wacha tuone.
I know there is some people will give you time.
Muda. Muda utaendelea kusonga na tayari Mungu ataendelea kukuinua, kwa sababu
The time it will continue to go. And God will continue to lift you up. Because he told them,
anaambia Musa kwamba ni mimi ambaye ninafanya hata wale ambao wanaongea vizuri, ni mimi ambaye ninawafanya, hata kama hujui, utaenda utasema ni mimi ambaye nimekutuma.
he tells Moses, I am the one who can. These people were talking well. I am the one. I'm making them. If you don't know, you will go. You will speak. You are the one. I'm the one who has chosen you, who has sent you.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Haijalishi urembo wako umefanyia hivi,
It doesn't matter how you have put yourself beauty.
haijalishi wamekujua sana,
It doesn't matter the way they know you.
haijalishi watu wanakujua namna gani, lakini watakuona hivyo.
It doesn't matter how people knows you. But they will see you the way you are.
Lakini Mungu ambaye amekuitikia,
The God who have
utaendelea kusonga Bwana.
you go to another level.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Utatembea ama utawekelea watu mikono, wanakuja wanasema, hey, sijui ni nini ilitendeka kwa sababu tayari Mungu ndiye ambaye alikuchagua.
You will go. I don't know what happened. Because God is the one who chose you.
Alijua hauna pesa.
He knew that you don't have money.
Mungu haendi na pesa.
He doesn't go with money.
Mungu haendi na pesa,
He doesn't go with money.
lakini anataka kuona.
But he wants to see.
Baada ya kuona, ndugu yangu, ukishika mfukoni utashika mahela.
After seeing, my brother, when you touch your pocket, you will touch money. Hallelujah.
Nimekuja kuelewa wengi wanateseka, maisha yao yasongi.
I came to understand. Many people, they suffer. Their life is not moving.
Kwa sababu gani?
Why?
Ndio maana nimekwambia asubuhi, jua sauti ya Mungu inaweza ongea na maisha yako.
That's why I told you in the morning. When you know the voice of God, it will speak with your life.
Wakati unaendelea kukataa, ndio wakati maisha yako inaendelea kuharibika.
When you refuse to hear, that is the time your life is being broken.
Haleluya!
Hallelujah.
Jifunze kwa Yona,
You need to learn from Jonah.
kwa sababu Yona alikuwa anapendwa.
Because Jonah was being loved.
Mungu wakati anamtuma jamaa akafika mahali akaingiwa na uoga.
When God sent him, this guy he had fear.
Wacha nikwambie, utajipata mahali pale,
Let me tell you, you will get yourself there.
utajipata mahali pale.
You will get yourself there.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Ninashangaa sana vile kiongozi yako mahali hapa, vile mtu anachaguliwa mahali hapa, unangoja pastor aombee mtu.
I wonder how the leader is here. The way the leader is being chosen here. You are waiting pastor to pray for you.
Jifahamu, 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 kwa sababu Biblia inasema baada ya kuchaguliwa waliwekelea watu mikono, walipata uponyaji.
You need to understand yourself. You need to understand yourself. You need to understand yourself. Because the Bible says, after being chosen, they were put hands on people. They got healing.
Wale ambao walikuwa wamefungwa hawakubaki pale pale.
Those people were being, they did not remain there.
Wale ambao walikuwa maisha yao haisongi, iliendelea kusonga kwa sababu ya wewe, kwa sababu ya wewe.
Those people, their life was not, it continued to move because of you. Because of you.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Wewe ndio macho ya kanisa, wewe ndio macho ya Mungu.
You are the eyes of the church. You are the eyes of the church.
Mungu anakuchagua, usilale usingizi, uchangamuke.
God is choosing you. Don't sleep. You need to have that motivation.
Haleluya!
Hallelujah.
Vile Daudi alisema, hata nikilala, hata nikilala sitalala usingizi ya mauti,
The way David said, if I will sleep, if I sleep, I will sleep. The Bali utaachilia nuru katika usingizi wangu, nitakuwa alert.
But you will release the light in my dream. I will be alert.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Ambia mwenzako ni wewe ambaye wanazungumza na wewe.
Tell your friend you're the one who has been spoken to.
Mwambie usiangalie mwingine, ni wewe.
Don't look to other person, you are the one.
Mwambie ni wewe tu wanahitaji.
You are the one who are being needed.
Haleluya.
Hallelujah.
Naona Stefano akichaguliwa.
I'm seeing Stephen being chosen.
Ninaona Stefano hapa akichaguliwa.
I'm seeing Stephen being chosen.
Naona Stefano akiinuliwa.
I'm seeing Stephen being lifted up.
Naona Stefano ambaye wengine hawangemtambua, hawangemuona.
I'm seeing Stephen. Other people, they could not understand it. They could not see him.
Stefano alikuwa mtu ambaye anaingia kanisani, ananyamaza, anatulia.
Stephen, he was a person. He can sit down and he relax. And he relaxed.
Wanasema hata makofi hapigangi, wanasema hata wakimwambia ruka, aruki, analia miguu.
They said that they used to not clap hands. When you tell him to jump, he doesn't jump. He cries about the wonder is that.
Lakini ajabu ni kwamba wakasema chagueni watu miongoni mwenu, kura ikaangukia jamaa ambaye hakuwa hajielewi, lakini waliona kitu ndani mwake.
But when they said between you, the vote came to people that never. But they saw something in his life.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Ambia mwenzako, wewe ni Stefano, wewe ni Stefano ambaye watu walisema wewe unasindikisha tu kanisa, wewe unasindikisha tu watu, labda hukuwa mtu wa kutoa, wakaona kwamba hufai, lakini Mungu akakuchagua.
Tell your friend, you are Stephen. You are Stephen. The people said, you are the one who is pushing the church. You are pushing people. You are the person who was they did not see you. God chose you.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mungu hatazami kile ambacho ulikuwa unatoa.
God is not looking what you are removing.
Mungu hahesabu kile ambacho unatoa.
God is not accounting what you are removing.
Mungu ameona kitu ndani mwako, ameona ya kwamba huyu mtu alikuwa kiburi, huyu mtu alikuwa kiburi, huyu mtu alikuwa mbaya.
There is something God has seen in you. He has seen that this person had pride. This person had pride. This person is bad person.
Mungu akasema, huyu mtu kiburi, huyu mtu kiburi, huyu ndiye anafaa, huyu ndiye anafaa.
But God said, this person has pride. This person has pride. This is this person who Hallelujah.
Haleluya! Nakumbuka baba askofu wangu, kuna mkutano tuliweka ya kesha,
I remember my bishop, there is a meeting we had for a kesha.
Watu wakakuja na mapanga.
People came with pangas.
Ninakumbuka vizuri hiyo picha.
I remember that picture.
Tulikuwa tumemaliza mkutano sasa, tukasema watu wapumzike kwa sababu walikuwa mbali mbali wengine.
We already finished the meeting. We said that people, they will rest in the house of God because they were far.
Askofu akiwa kwa benchi akiwa amelala kidogo, maaskofu wakaingia.
While people, they were sleeping, the bishop,
No, not maaskofu, makaidi, watu wabaya wakaingia na mapanga.
the robbers came with the church. They came with pangas.
Walipoingia sisi tukawa na wasiwasi.
When they reached in the church, as we had fear,
Tukaamsha baba yetu, tukamwambia kumeharibika.
we woke up our bishop and we told him that it is there is a problem.
Jamaa wakati aliamuka alifanya hivi macho, akatazama hao magaidi.
When he walked, he did like this. He saw those people, robbers, and he returned the head and he continued sleep.
Jamaa akarudisha kichwa chake, akaanza kulala tena. Hao watu walienda, hao watu walienda, hao watu walienda, walienda bila kuzungumza chochote.
Those people, they go. Those people, they go. People, they go. They go without.
Yaani, wacha nikwambie, Mungu aliyekuchagua hata wakati watakutafuta kukuua hawatakupata.
Let me tell you, God who chose you, when they will look for you to kill you, they will not get you.
Yaani macho kuangalia hivi na kuweka chini imetosha.
To look like this and to turn back, it is enough.
Mawasiliano ya kiroho na mawasiliano ya giza vimepatana.
The connection of the Holy Spirit and the connection of they are met.
Mambo ni mawili, sisi tuende ama wale waende.
There is two things. Either we go or the other people go.
Lakini kwa sababu Mungu ambaye alichagua wale walienda mapanga.
But because God, He chose those people who went hallelujah.
Haleluya! Nataka nikwambie, wacha kujisumbua.
Let me tell you, don't yourself.
Kuna mtu amekuja na irizi.
There is somebody who has come with a
Wacha kujisumbua kiongozi.
Don't check yourself, my leader.
Kuna mtu amekuja na mambo yake mahali hapa.
There is somebody who has come with a problem.
Wacha nikwambie, hata yule ambaye amekuja na wazo lingine, hiyo isikusumbue.
Let me tell you, the person who has come with an idea, actually it doesn't matter.
Mungu aliyekuchagua alifanya utafiti,
God who chose you, he did the
Kiongozi na ameingiwa na roho ya kauoga,
The person who is a leader and he has that fearing.
Kuna vitu tu vinamwandama,
There is some things which is attacking him or her.
lakini Mungu anataka unaposimama,
But while God wants you while you stand,
nasema kamba ililegezwa.
You say that that rope was being shaken.
Kuna mambo yanalegezwa,
There is some things which are being shaken.
kuna mambo yanalegezwa.
Are being shaken.
Wakati niliitikia kazi ya Mungu,
While I agreed with the work of God,
ndio nilijua koti linavalishwa wachungaji.
I came to understand that pastor that being given a call.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna wakati, wacha niwaambie,
There is a time, let me tell you.
nilikuanga nikiona jambo
When I see something,
ninaanza kulitafutia ujumbe,
I start doing the research with the word of God.
sema sasa leo watanitambua.
I say that today they will come to know me.
Kumbe siku uchungaji wangu haikuwa imesimama imara.
My pastoring was not on that level.
Wakati nilijua,
When I came to agree to know,
Mungu akaniambia,
God told me,
wacha upuzi,
don't do that.
simama imara.
Stand.
Neno haliendi kwa mtu mmoja,
The word doesn't go to one person.
inaenda kwa watu wote.
It goes to many people.
Hapo ndio nilijua kama nikiona kitu kwako, kutafutie ujumbe.
There, I came to understand. When I see something to you, I will not look any whatever.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mama, yaani wacha nikwambie, ukiitikia kazi ya Mungu,
Mama. When you understand, you get the work of God.
wakati watakupata hapa uko hivi, haya zunguka.
When they see you jumping, jumping,
Wanapoangalia wanasema ni nani ambaye anasema tuzunguke?
They look at you and they say, who is telling us to go round?
Wanaangalia vizuri, wanaona ni wewe.
They look well and they see you are the one.
Sisi tunatosha kuleta watu katika nyumba ya Mungu.
As we are enough to bring people in the house of God,
Lazima kwanza ujifahamu,
it is a must you understand yourself.
jue Mungu tayari amekuita.
To know that God has called you.
Mungu akishakuita, ukijua Mungu alikuita,
When God has called you, if you know God has called you,
hata tukiwa na roho ambazo zinatumwa kuja.